Hao ni wanajeshi wanamaji kwenye ziwa Edouard walioanzisha operesheni maalum ya kukabiliana na magenge ya watu wanaoendesha uvuvi haramu kwenye ziwa hili linalokuwa katikati mwa mbuga la wanyamapori la Virunga. Baadhi ikiwa tayari wamewekwa jela. Vyombo vya usalama vimeanza kuteketeza mitumbwi na vifaa vingine vinavyotumiwa na wahalifu hao wanaoharibu mazingira ya ziwa hili. Aidha, John Kigamba anayeongoza operesheni hiyo kwenye ziwa Edouard amedai kuwa hii ni njia mojawapo itakayosaidia kuongezeka kwa samaki, huku akitolea tahadhari kwa wote wanaoharibu mazingira ya ziwa hili.
Ni mitumbu ambayo si halali kwa kufanya uvuvi ndani ya maji yetu ya Lake Edouard. Ni si mitumbu tu, lakini vile vile na mawavu ziko pale ambayo haziruhusiwe kufanya kazi ya uvuvi kwa Lake Edouard. Wote ambao wako na haribu maji watapata tu gazabu kali, kwanza kuwafunga na kuwapeleka kwenye koti, na wengine na vifaa vyao kuharibisha. Donc watakuwa wamepoteza pesa yao bure kwa kununua vifaa vya model kama hiyo.
Ziwa hili linalotegemewa na wananchi zaidi ya 26,000 hususan wale wanaoishi ndani ya kijiji cha Vitshumbi wilayani Rutshuru limekuwa kwa muda mrefu likikabiliwa na uvuvi huo haramu, hali inayowafanya mamia ya vijana kukosa ajira kutokana pia na ongezeko la makundi ya wapiganaji Maimai wanaokita kambi ndani ya misitu kandoni mwa ziwa hili. Hata hivyo, wanaharakati wa mazingira katika eneo hili wamepongeza hatua hii ya vyombo vya usalama, kama anavyobainisha Josue Kambasu kutoka chama cha wavuvi kunako ziwa Edouard Fecopeil.
Kama wanaendelea hivyo na wanalunguza mitumbu hivyo na wanatuma hawa wavuvi haramu kwenye vituo vya sheria wapate malipizi, ni kusema bahari yetu itakuwa imefaidika, tutakuwa na samaki nyingi sana. Kwani hiyo ni kuchunga sasa hiyo eneo ambapo samaki zinazalia, na kisha miezi miwili ama mitatu samaki zitaongezeka sana.
Sehemu kubwa ya ziwa Edouard yapatikana upande wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikiwa na asilimia 71, huku sehemu ndogo ya asilimia 29 ikiwa katika nchi jirani ya Uganda, eneo ambalo kulingana na wanaharakati wa mazingira limeshuhudia ongezeko la samaki kutokana na utunzaji bora wa mazingira.